Anajibu maombi.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Furahini tena, nasema furahini katika Bwana.
Mwishimire mu Mwami wacu.
Paulo yuko ndani ya gereza akiwa anapata mateso, Hapa anapata mengi ambayo yanam
Pawulo ari muri prison ahahura n'ibibazo.
Inkomezi.
So Wakatoliki unabatizwa kisha unaendelea kusoma, alafu unapata hiyo hatua ya Roho Mtakatifu.
Abaturika rero bariga bakabatizwa bagahabwa izo nkomezi.
Nikatamani Nikatamani sana kumtumikia Mungu.
Yifuza cyane gukorera Imana.
Sasa wale ambao nilikuwa nawaona, wale mapadri pale,
Ubwo yabonaga abo bantu aho ngaho,
walikuwa wanakaa kama Yesu.
Bari
Bwana awe nanyi.
Nabi ubwo bazamuraga ukuboko bakavuga ati Imana ibane namwe.
Mwende na amani kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mujane n'amahoro y'Imana mu
Nilikuwa nasikia vizuri sana.
Numvaga amerewe neza cyane.
Nikasema na mimi lazima nitakuwa padri.
Yumvaga ko nawe agomba kuba umwe muri bo.
Nikaenda junior seminary. Nikaenda junior seminary, mahali ambapo wale wadogo wa kutaka kusomea kuwa padri wanaenda.
Agenda kuri ayo mashuri yabo.
Nilipofika kule,
Agezeyo,
najua ni shule ya wavulana peke yake,
ni amasomo y'abahungu gusa,
ni vijana wadogo wa Katoliki
ni abasore batoya b'abaturika
ambao wanapata support ya kanisa lao kwenda kusoma.
Bahabwa inkunga y'itorero ryabo kuja kwiga.
Lakini kama hujaitwa mahali hauwezi ukaitika.
Utarahamagarwa ntabwo ushobora kwemera.
So nilipoenda hapo,
Amaze kugera aho ngaho,
kunakuwa na hii mambo ya kubadilisha program, naenda shule ingine, shule ingine inakuja kwenu.
Habaho ibyo guhindura gahunda, bamwe bakaja hamwe abandi bakaja ahandi.
So nilipoenda shule nyingine ya mixed school,
Agiye ku ishuri ry'abantu bavanze,
iko na wavulana na wasichana,
ririmo abahungu n'abakobwa,
wito ukapotea.
Umuhamagaro uratakara.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikakutana sasa na wasichana
Ahura n'abakobwa
na vijana wengine, Na mkumbuke nilikuwa nataka kuwa nani?
n'abandi bahungu. Mwibuke ko nifuzaga kuba nde?
Nilivyoona wasichana huko kwengine,
Mbonye abakobwa aho urwo ruhande rundi,
nikasema mimi sijaitwa huko.
Ndavuga ngo njewe sinahamagariwe aho ngaho.
Huko kwa kumtumikia Mungu bila bibi sijaitwa.
Aho ngaho gukorera Imana nta mugore, uwo muhamagaro sindawuhamagarwa.
Mimi nataka nioe.
Jewe ndashaka ngo nzashake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa hiyo hali sasa, nilivyorudi likizo nyumbani,
Agarutse rero muri congé,
nikamwambia mama, nataka kuwa kama yule padri lakini nioe.
Abwira umubyeyi ngo arashaka kuba nk'uwo muntu ariko ngo azashake.
Nikamuuliza, yule mtu ambaye alikuwa anahubiri kule kwa vichochoro huko barabarani ni nani?
Aramubaza ati ese wa muntu wabwirizaga iriya ku ibarabara ninde?
Akaniambia huyo ni mwevangelist.
Aramubwira ngo uwo ni umuvugabutumwa.
Basi Wakristo, mimi sikusikia sauti ya Mungu.
Nuko rero bakristo njyewe sinumvise ijwi ry'Imana.
Unajua kuna watu wanasema nimesikia Mungu akiniambia wewe Joseph,
Hari abantu nza numva bavuga ngo yumva ijwi ry'Imana avuga ngo wewe Joseph,
kuja nimekuita uwe mwevangelist.
Ngwino naguhamagaye ube umuvugabutumwa.
Ah, mimi sikusikia hiyo sauti.
Iryo jwi jewe ntaryo numvise.
Mimi nilisema nataka kuwa kama yule mtu wa barabara,
Iwe yaravuze ngo arashaka kuba nk'uriya muntu wo kw'ibarabara.
na nikaanza kuwa kama huyo.
Nuko atangira kuba nkawe.
Ikawa sijui kuhubiri, sijui kusema neno la Mungu.
Ah, nuko nti yari azi kubwiriza no kuvuga ijambo ry'Imana.
Nikataka kwenda kwa makanisa ya Kipentekoste.
Nuko atangira kuja mu matorero y'Abapentekoste.
Unajua kwa nini nimeanza kusema kwamba walio ndani ya kanisa wenye hawamjui Yesu vizuri, hao ni watu wabaya sana?
Kubera iki navuze ko abantu bari mu ikanisa batazi Yesu Kirisito ari abantu babi cyane?
Pole mchungaji mzuri na wachungaji wengine,
Pole mushumba mzuri n'abandi bashumba.
Lakini lazima niseme ukweli, kuna watu ambao wanajiita wachungaji ama watumishi wa Mungu
Ariko hari abantu biyita abashumba n'abakozi b'Imana
ambao hao pia ni vikwazo kwa wengi ambao hawajamtambua Mungu.
Nabo ni ibindi bibazo bikomeye ku bantu bataramenya Imana.
Napenda kusema kanisa ni kama hospitali.
Nshatse kuvuga ko ikanisa ni nk'ibitaro.
Yoyote anayekuja anapokewa, njoo jinsi ulivyo, Yesu atakupumzisha.
Nuko ngwino ukuri kose, Yesu arakuruhura.
Basi Wakristo, mimi nilikuja jinsi nilivyo,
Jewe naje uko nari meze.
Nikafika kwa ule mlango kama huu wa ili kanisa.
Ngera hariya ku muryango nk'uyu w'iri torero.
Ushers wenye wako hapo pia, ushers ambao si wa Mungu, mshindwe kwa jina la Yesu.
Abadiyakoni bari aho ngaho nabo batari abadiyakoni b'Imana nabo batsindwe mu izina rya Yesu.
Hao ushers kwa huo mlango,
Abadiyakoni bakuru uwo muryango,
hao ndo walianza kuwa kikwazo cha kwanza.
Nibo batangiye kuba ikibazo cya mbere.
Kwanza wakaniangalia.
Mbere barabanza baramureba.
Na hapo nilikuwa sijakula kula, sasa hii nimekula kula kidogo, niko na nyama nyama.
Yari atararya ngo amere neza, ubu nyine yabaye nk'uwiyongera.
Huo wakati nilikuwa tu mifupa mifupa na hizi collarbones zinaonekana, hizi mifupa zinaonekana.
Ubundi yari ananutse cyane n'aya magufwa yo mu gituza akagaragara.
Sura ilikuwa imekonda, ni nyembamba.
Ubu nyine ko murabona yarabyibushe.
Na nilikuwa sivai hati hivi vizuri, sasa unaniona navaa vizuri.
Ntabwo yanambaraga neza, ubu nyine arasa neza.
Nilikuwa ovyo ovyo tu.
Yari umuntu uri aha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nilipofika pale, kwanza akaniangalia.
Ageze hariya ku muryango, Barandeba.
Kwanza amekonda huyu,
Baravuga ati uyu arananutse,
anakaa kama hali,
arasa n'utarya,
nguo zake hazipo kushoto wala kulia.
Amahuzu yiwe ntafite iburyo n'ibumoso.
Huyu, hawa ni wale wa vilipuzi, kulipua watu.
Baravuga ati uyu, Aba ngaba ni babandi bo kuza kumara abantu.
Hatuwezi mruhusu akaingia.
Titwomureka ngo yinjire.
Kila kitu kinamuonesha ni Msomali.
Ikintu cyose kimugaragaza kuko ari Umusomali.
Akaniuliza swali la kwanza, unataka nini?
Baramubaza ati se urashaka iki?
Ambia nataka kuingia kwa kanisa.
Ndashaka kwinjira mu rusengero.
Ati kanisa?
Ati ese mu rusengero?
Oh, una akili nzuri wewe.
Ati ese ufite ubwenge buri ku gihe?
Kanisa si la nyinyi.
Ikanisa si iryanyu.
Nyinyi hamjaitwa huku.
Mwebwe ntimurahamagarwa hano.
Jamani, huyo ni Mkristu ambaye amepewa cheo akae pale akielekeza watu.
Uwo nguwo ni umukristu wahawe uburenganzira bwo guhagarara hariya ngo azahe abantu icyerekezo.
Basi Basi Wakristu nikadhania kwamba ni huyo peke yake.
Atekereza kuko ari uwo nguwo gusa.
Nikatoka hilo kanisa nikaenda lengine.
Ava muri iryo kanisa aja mu rindi.
Huko pia nikanyimwa kuingia kwa kanisa.
Aho naho banga ko yinjira mu ikanisa.
Nikakaa nje ya kanisa zaidi ya miaka 2 na miezi.
Aba hanze y'ikanisa imyaka 2 n'amezi.
Nazunguka kwa makanisa si ya Kipentekosto, si ya Kibaptist, si ya Kiprotestant.
Ayo makanisa rero si ay'Abapentekoste, si ay'aba
Hakuna hata mmoja akanipatia nafasi.
Nta n'umwe wigeze umuheza icyicaro.
Nenda kanisa letu waulize injili ambayo naihubiri sana ni ya nini?
Uzoje mu rusengero rwacu baze ati ese ubutumwa bwiriza cyane ni ubuhe?
Ni injili ya msalaba. Ni ngumu sana unisikie nikihubiri injili ingine isipokuwa ya msalaba peke yake.
Ni biragoye uzumve mbwiriza ubundi butumwa butari ubutumwa bw'umusaraba.
Kuwaambia watu Mkristu ni nani na Yesu ni nani katika huyo Mkristu.
Uzubabwira ati ese umukristu ninde na Yesu ninde muri uriya musaraba.
Oh, leo Leo unaweza niuliza, Joseph, umepona?
Washobora kubaza ati ese Joseph warakize?
Ya, nimepona lakini bado najua hilo kovu la kidonda naliona, bado hilo kovu naliona.
Yarakize ariko iyo nkovu y'icyo gikomere aracayibona.
Wale ambao wanajiita Wakristo ndio walinikataza kuingia kanisani.
Abita abakristo nibo bamwangiye kwinjira mu ikanisa.
Hao ndio walinifukuza wakaniambia, hapa wewe haufai kuwa hapa, kaa nje.
Nibo bamwirukanye baravuga ati ahangaha ntukwiriye kuhaba, guma hanze.
Hata baada ya kujifundisha neno la Mungu na baadaye kuwa mhubiri,
Na nyuma yo kwiga ijambo ry'Imana no kuba umuvugabutumwa,
nikawa nimealikwa kanisa lengine la Wakenya.
Nuko yandikwa mu rindi kanisa ry'Abakenya.
Nimefika mlangoni, nimechelewa kidogo na mimi ndio mhubiri.
Agera ku muryango kandi ariwe muvugabutumwa yakerejwe.
Huyo usher hapo akaniuliza, unaenda wapi?
Muhasha aramubaza ati sikuraja he?
Nilikuwa bado sijaanza kuvaa suti.
Yari ataratangira kwambara amakoti.
Nilikuwa navaa tu shati tu na suruali naenda.
Yambaraga ishati n'ipataro gusa akagenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikafika hapo akaniambia, wewe unaenda wapi?
Baramubaza ati ese kuraja he?
Nikamwambia nataka kuingia kanisa, mimi ndo mhubiri.
Aravuga ati nshaka kwinjira mu rusengero nije muvugabutumwa.
Akaniambia, unajua nilikuwa bado mdogo mdogo.
Yari akiri muto muto.
Akaniambia wewe uende kuhubiri.
Baramubaza ati kuraje kubwiriza?
Wewe una wazimu, wewe Msomali unaenda kuhubiri wapi?
Wewe n'abazimu bawe Musomali kuraja he?
Hebu toka hapa.
Baramubwira ati va ahangaha.
Hata kunipatia nafasi ya kuongea.
Ntabwo bigeze bamuha n'akanya ko kuvuga.
Sasa kama hivi mchungaji amekaa hapa
Nako umushumba yicaye hariya Nawe ari hanze.
na mimi niko nje pale. Najaribu kumpigia mchungaji simu, ameweka kando kama hivi alivyoweka.
Agerageza kumuhamagara.
Haoni simu yangu.
Ntiyabona telefone yiwe.
Nilikaa hapo kama dakika 10
Yicaye hariya hanze nk'iminota 10 Ategereje.
nikisubiri. Akashika simu, uko wapi umechelewa?
Afata telefone aramubaza ati suriye ko wacerejwe?
Niko hapa nje nimekalia, nimezuiliwa kuingia.
Ndi aho hanze bambujije kwinjira, ndi hanze.
Ilimchukua mchungaji atembee mpaka hapo amwambie huyo huyo ni mgeni wetu.
Byasabye umushumba ko asohoka akaja kubwira abadiyakoni ko uwo ari umushyitsi wabo.
Hata baada ya kuambia huyo ni mgeni wetu, alichukua, unajua hizo venye mnaendanga kwa supermarket mnasachiwa sachiwa.
Mbere bafashe kiriya cyuma cyo gucekinga bakimucishaho.
Alinisearch ni kama nimebeba sijui bunduki ngapi.
Ngo bamusope nimba nta ntwaro nkazingahe yitwaje.
Oh, nafikiria mimi sasa nahubiri injili ati nicheke na watu.
Utekereza ko kuri none mbwiriza ubutumwa ngo nseke n'abantu.
Nahubiri injili watu waokoke kweli wamwelekee Kristu.
Mbwiriza abantu ngo bakizwe bahindukire Kristo.
Kwa sababu najua kuna zizi kubwa ambalo watu hawataenda mbinguni na wamekaa hapa.
Arabizi neza kuko hari abantu benshi batazoja mu ijuru kandi bicaye aha ngaha.
Wanajifanya fanya ni Wakristo na hawana chochote dhamira ya Ukristo ndani yao.
Baza bishushanya kuko ari abakristo ariko badafite ubukristo na buke muri bo.
Unaona vijana wamejaa kanisani wengi, unafikiria wote wanaenda mbinguni.
Ubona abasore benshi bicaye mu rusengero ukibwira ko babaje mu ijuru.
Kumbe upumbavu umewatawala kule nje.
Ah, ubupumbafu bwarabatwaye aho hanze.
Hapa ni kujificha ficha tu.
Aha ngaha ni aho kwihisha kwihisha.
Jamani, hakuna ushamba kama kutomjua Yesu.
Nta bujiji butari kubura kumenya Yesu.
Ushamba mkubwa ni kutomjua Yesu na kumwelekea. Huo ndio ushamba.
Ubujiji bukabije ni ukutamenya Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nikabahatika nikaja Rongai.
Agira amahirwe aza hariya Rongai.
Nilikuwa naenda kuhubiri kwa kanisa la Wakenya.
Yari agiye kubwiriza mu itorero ry'Abakenya.
Nikampata Mkongomani Mnyamlenge mmoja kwa hilo kanisa.
Asangaho umunyamurenge umwe muri iryo kanisa.
Alikuwa anaitwa Moses.
Yitwaga Moses.
Akaniambia, ulivyosimama pale kuhubiri,
Aramubwira ati ubwo wahagurutse hariya kubwiriza,
nilidhani wewe ni wa kwetu.
Natekereje ko uri uw'iwacu.
Nikamuuliza kwenu ni wapi?
Aramubaza ati ese iwanyu ni he?
Akaniambia mimi ni Mkongo Mnyamlenge.
Aramubwira ati jewe ndi umukongomani w'umunyamurenge.
Sikuwa najua hilo jina Wanyamlenge.
Ntabwo nari nzi izina Abanyamurenge.
Lakini Kongo nilikuwa najua, nilisoma kwa social studies, nilikuwa najua wa Kongo ni nani.
Yari azi Kongo kuko yari yarize.
Sasa sasa Nikimwangalia, ni mrefu kama huyu deacon wetu.
yari azi abakongomani abo ari bo. Yamureba, Yari muremure nka diakoni musirimu.
Kwanza ni mrefu, hakai Mkongo kabisa.
Ni muremure, Ntabwo yasaga n'abakongomani.
Mimi nikiwa high school tulikuwa tunafundishwa Wakongo
Ari muri segonderi bigishwaga n'abakongomani
ni tu watu tufupi sana.
Bigishwaga kuko abakongomani ari abantu bagufi cyane.
Wako na vichwa vikubwa sana,
Bakabwirwa ko ari abantu bagira imitwe minini cyane,
masikio na mapua kubwa.
Amatwi n'amazuru manini cyane.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema huyu ni Mkongo wa uongo huyu.
Aravuga ati uyu mukongomani ni ntiyuzuye.
Lakini nikasema wacha, labda yeye amebahatika kurefuka.
Ati reka wenda uyu nguyu yagize ibati zo kuba muremure.
Alivyoniambia tuende kwa kanisa la Wakongo,
Ubwo yamubwiraga ngo baje mu ikanisa ry'Abakongo, Aravuga ati reka tugende.
nikasema wacha tuende. So tukaenda huko.
Baragenda.
Nikifika huko hakuna mwenye ufupi na kichwa kubwa.
Agezeyo, Nta mugufi yabonyeyo ufite n'umutwe munini.
Nikashangaa, ni Wakongo wapi hao?
Aratangara ati ese aba ni abakongomani?
Unajua walikuwa wanasema ni wafupi, kichwa kubwa na wanavaa ile yenye huu mtoto alikuwa amefirimbi.
Ati yabwirwaga ko ari abantu bagufi b'imitwe minini bafite n'amafirimbi.
Ati akianguka, kwa sababu kichwa ni kizito sana,
Ati iyo yagwaga, kubera ko umutwe wabaga ari munini cyane, Ntashobora kwizutsa.
hawezi amka. Sasa lazima achukue ile firimbi hapo chini apige pii.
Ati byasabaga ko yofata ifirimbi akavuza kugira ngo shake ubutabazi.
Wakuje wamuinue.
Ashaka boza kumubyutsa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikasema ni sawa.
Ndavuga ati nuko rero.
Nikawaona wakisirimba sirimba wakicheza.
Mbona basirimba babyina.
Hiyo ikanifurahisha.
Icyo kiranezeza.
Nikapenda sana.
Ndabikunda cyane.
Lakini hapo ndio direction yangu ikaanza kuelekea kwengine.
Nuko rero icyerekezo kiwe gitangira kwerekera ahandi.
Bishop Simon akaambiwa kuna Msomali amekuwa kanisa la Harvest Rongai.
Bishop Simon abwirwa kuko ari umusomali uri muri Harvest ya Rongai.
Akasema Msomali?
Aravuga ati se Musomali?
Anahubiri.
Ati arabwiriza.
Ni umri wa miaka mingapi?
Ati se ni umuntu ufite imyaka ingana gute?
Akasema kako 18 kanaingia 18, kadogo kadogo kajinga.
Ati gafite imyaka 18 gato gato k'injiji kari aho.
Mko na namba yake?
Atese mufite nimero yiwe?
Akanitafuta.
Aranshaka.
Akaniita.
Arampamagara.
Nikaenda.
Ndagenda.
Nikakaa na yeye kwa ofisi zaidi ya masaa 3.
Twicara nabo muri ofisi amasaha 3 arenga.
Ukumbuke Nilikuwa siamini wachungaji na mabishop, nilikuwa siwaamini.
Ntabwo yemeraga abashumba n'ababishopu.
Hawakutaka kunilea.
Ntibakeneye kundera.
Hawakutaka nisome.
Ntibakeneye ko niga.
Hawakutaka nijue neno la Mungu vizuri.
Ntibakeneye ko menya ijambo ry'Imana neza.
Wao walikuwa wanatengeza kama hii fish yenye mmetengeza hii.
Ibo bakoraga amafishi nk'aya
Wanatengeza hiyo, wanaandika Msomali anakuja kuhubiri injili kali.
Bakavuga ngo umusomali araza kubwiriza ubutumwa bukomeye.
Kanisa linajaa watu wengi sana.
Ikanisa rikuzura abantu benshi cyane.
Kuja kuona nani?
Kuza kureba nde?
Lakini si nani? Kristo.
Ariko ntiyari afite Kristo.
Sasa nikamsikiza huyu mzee kama ana utofauti wowote.
Ategera uwo musaza rero kuko hari itandukaniro afite.
Nikamwambia mzee, mimi nataka kulelewa, nataka nisome na nataka nimtumikie Mungu kama muevangelist.
Aramubwira ngo ndashaka kurerwa, ndashaka kwiga, ndashaka gukorera Imana k'umuvugabutumwa.
Basi mengine wa Kristo ni historia.
Nuko rero ibindi ni amateka.
Kanisa likanilea, si bishop peke yake.
Ikanisa rirandera, ntabwo ari bishop wenyine gusa.
Naona sura za wengi wa wana wa release wako hapa.
Ndabona ishusho z'abaririze benshi bari hano.
Hao wakanilea,
Aba ngaba barandera,
wakanisomesha.
Baranyigisha.
Kila nikimaliza kusoma wananipeleka kusoma tena.
Yava kwiga bakamujana kwiga kandi.
Bishop akaniambia wakati wenu wa kuhubiri
Bishop aravuga ati igihe cyanyu cyo kubwiriza
mtakuwa na Wakristo wenye ni wajanja.
Hazaba abakristo b'abajanja cyane.
Lazima muwe na elimu ya kutosha, si ya kugesi.
Bisaba ko muzaba mufite ubumenyi buhagije butari ubwo gukina.
So kila wakati ukimaliza kusoma ili anakupeleka unasoma tena, anakupeleka university unasoma, unamaliza unasoma.
Yavaga kwiga bakamujana agasubira akiga, yiga na universite akongera akiga.
Nikakaa university miaka 8 unusu.
Aba kuri kaminuza imyaka 8 n'igice.
Alivyoona sasa kidogo umetosheleka,
Abonye rero ko bukeye umuntu abaye kutosheka,
akaniambia nahisi kwamba wewe unaweza kawa mchungaji.
Aravuga ati ndumva rero ko wewe woba umushumba.
Nikamwambia na mimi mbona ni muevangelist?
Aravuga ati ese ko jewe ndi umuvugabutumwa?
Na sijasikia hiyo sauti ya Mungu.
Sindumva n'iryo jwi ry'Imana.
Mkumbuke sikusikia sauti ya Mungu kuniita muevangelist, si ndio?
Wibuke ko ntumvise ijwi ry'Imana rimpamagara kuba umuvugabutumwa.
Nilitamani kuwa mtu kama huyu.
Nifuzaga kuba umuntu nk'uwo nguwo.
Na pia hiyo sauti ya kuwa mchungaji sikuisikia.
N'ijwi ryo kuba umupasiteri ntaryo yumvise.
Nikaisikia kwa bishop.
Aryumva kuri bishop.
Basi nikamwambia wacha niombe alafu nitaheshimu uongozi.
Aravuga ati reka manze nsenge hanyuma nzubaha ubuyobozi.
Sina miaka mingi kwa uchungaji.
Simfite imyaka myinshi mu bupasiteri.
Si ni mmoja na miezi kama 6.
N'umwaka umwe n'amezi nk'atandatu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijafika kama mchungaji mzuri.
Ntabwo aragera mu kigero cya revera muzuri.
Wamehubiri miaka na hao wengine miaka mingi sana.
N'aba bagenzi biwe babwirije imyaka myinshi cyane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikimalizia ushuhuda nataka kuulize wewe ni chanzo cha mwingine ambao hakutani na Yesu.
Asoza ubuhamya arakubaza ati ese wewe ni intangiriro y'undi muntu utarahura na Yesu?
Tabia yako ni chanzo cha mwingine kutopatana na Yesu.
Ingeso zawe zoba intandaro y'undi kudahura na Yesu.
Jinsi unavyoishi na Jinsi unavyoishi na majirani na marafiki ni chanzo cha wao kutomtamani Yesu.
Uburyo ubanye n'abaturanyi ishobora kuba intandaro yo kudahura na Yesu.
Unajua wengi wana mdomo mwingi wa kusema nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka.
Abantu benshi bagira amagambo yo kuvuga ngo ndakijijwe, ndakijijwe.
Lakini hawana chochote ambacho kinaonesha wokovu ndani yao.
Ariko badafite ikintu na kimwe kigaragaza kuko bafite agakiza muri bo.
Paulo anawaongelesha wale ambao wako katika Mungu.
Paulo aganiriza bariya bari muri Kristo.
Anawaambia wafurahi, tena wafurahi katika Bwana.
Arababwira ngo nuko mwishimire mu Mwami.
Leo kuna mmoja amekaa hapa ambaye hana furaha.
Hariho birashoboka ko hari umuntu waba utwicayemo udafite ibyishimo.
Amekuja kusherekea na hii familia ambayo inafurahi.
Yaje rero kwishimana n'uyu muryango wishima, Kubera kuko Imana yabakijije ikibazo.
Kwa sababu Mungu amewakinga na janga. Lakini wewe janga linaweza likawa limekupata.
Ariko icyo kibazo gishobora kuba nawe cyarakugezeho.
Huko tumeacha wengine wakienda matanga kilio.
Ari haruguru twasize abandi baba baja mu kiriyo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nguvu za Mungu zimetufanya maadui wote ambao walikuwa wanatuzunguka wanangoja tuwe katika haya, wameshindwa.
Imbaraga z'Imana zari zitugoseza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nyote kama mnaelewa Kiswahili, si ndio? Si tumpumzishe mchungaji. Mchungaji
Kiswahili ndiyo natumia sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Ururimi rwacu rurangoye.
Haleluya. Asante mchungaji Rushimisha. Tumpigie makofi mchungaji. Haleluya. Ananiambia Kiswahili changu kimekuwa kizito. Pole mchungaji. Kuna wimbo unasema kama umenichanganya. Kuna wimbo mzuri sana wa lugha.
Ibisigisigi zabyo nta bubasha bigifite, imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera bana b'abantu imbere yawe birashoboka.
Haleluya. Hapa ndio ule wakati unaona wale waombezi wa kwetu haleluya, anarusha mguu. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine hizi karama natamani nizipate, lakini nimenyimwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unajua ni ujuzi kurusha mguu na suruali isikatike, ni ujuzi.
Yes.
Wewe waone anatokea hapa anarusha mguu unaangukia kule. Na suruali haifanyi nini? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimeona watu wamecheza hapa sana. Wengine wakaja wakakaa hapa wakamsifu Mungu. Huko ndio kufurahi katika Bwana, hata katika machozi, hata katika mazingira yasiyofaa, hata katika hali ambayo unaona haujatoka. Paulo haandiki akiwaelekezea watu ambao yeye mwenyewe yuko gerezani, anasema furahini ndugu, furahini dada, furahini wa Kristo. Tena nasema mfurahi katika Bwana, maana mimi niliye katika matatizo nafurahi. Leo hawa wanafurahi, wanatoa shukrani kwa yale ambayo wametendewa. Lakini swali jipya kwako, kama hautatendewa hautafurahi katika Bwana. Sisi tumekaa kwa umaskini miaka mingi, miaka mingi sana, lakini bado tukimtegemea Mungu. Tuache watu ambao wanatudanganya ati njoo kwa Yesu magari, njoo kwa Yesu sijui nini, njoo kwa. Hapana, wewe Yesu anaweza akawa na wewe na ukawa maskini. Yesu anaweza akawa na wewe na ukawa tajiri. Yesu anaweza akawa na wewe na akakubadilishia hali na maisha. Furahini tena, nasema furahini ndugu zangu katika Bwana. Hakuna kitu kikubwa kama wateule kufurahi katika Bwana wakati wote. Haleluya. Imigambi
Imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abantu imbere yawe birashoboka.
Haleluya. Acha nikwambie nikimalizia, ndio mhubiri mwingine aje. Nilikuwa nimeandika mambo mingi ya kuhubiri leo. Lakini wacha nikwambie kile ambacho Kiliniwachia kovu. Mimi leo sifurahi katika Bwana kwa sababu ya wewe ama ya mtu mwingine. Kama ingekuwa furaha yangu ni watu, leo singekuwa Mkristo. Hao watu walinitesa, hao watu hao Wakristo ambao mnaona hao walinitesa. Hao Wakristo wakanifanya nikafika hatua kwamba kama nataka kuchukia Ukristo, Wakristo ndo walinitesa, Wakristo ndo walinifukuza, Wakristo ndo walinidharau. Wakristo tena si wa kawaida, wale ambao wamepewa vyeo au wakanifukuza, wachungaji wakanitumia na mabishop kufanya mikutano, lakini wakaniacha kule nje, wakaniacha huko nje. Ndio maana nachukia wavuguvugu sana, wale ambao wanavaa ngozi ya kondoo, mbwa mwitu wakubwa ndani ya kanisa. Hao ndo walinifanya mimi nikawa na makovu ya vidonda, leo na viona bado. Hao wamekaa, wengine wamekaa hapa, wamejificha hapa tu. Hapa tu wamekaa, wengine wamekaa. Wakachukua huu msalaba wa Yesu wakaufanya madharau, wakaufanya ni kama ni vitu ambavyo wanaweza wakajikingia vyao wenyewe, wengine wasipate, kwa sababu ya jinsi walivyokaa, kwa sababu ya kabila zao. Hao Wakristo ambao mnawaita Wakristo, hao ndio wamenifanya hivyo. Nikatamani nione tofauti ya kule. Hata ikafika wakati nikaona hata Waislamu ni afadhali kuliko Wakristo.
Imigambi yawe si nk'iy'abantu, imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu, imbere yawe birashoboka. Imigambi yawe si nk'iy'abantu,
imbaraga zawe si nk'izabo, ibidashobokera abana b'abantu,
imbere yawe birashoboka.
Leo nilikuwa naambia kanisa letu, usihitaji mnipende. Nilikuwa nawaambia asubuhi, sijakuja kumtumikia Mungu mtu anipende. Kwa sababu ukitegemea wanadamu wakupende, hautamfanyia Mungu kazi. Ukitegemea wanadamu wakuseme vizuri, hautafanya kazi ya Mungu. Mimi leo ni kati ya wengi ambao wameteseka. Imagine miaka miwili na miezi kadhaa hapo nje, wanakataa nimshuhudie Mungu, wanakataa niingie tu, hata wanikalishe peke yangu huko kwa kona nimsikie basi. Mzee ambaye alikuwa hanijui, hata hajui hata jina langu, kaniita, kanikaribisha kanisa lake. Hata alipokuwa akinilea wengine walikuwa wanasema, hao Wakristo hawa, nawaambia ukweli, Wakristo na wachungaji wengine wanasema, huyu utamlea atatoroka, ataenda. Wakishasoma vizuri atatoroka. Sasa mimi ni msomi. Kama unajua wasomi, mimi ni kati ya wasomi. Lakini huo usomi wangu haujaruka akili ukashinda neema ya Mungu kujua kwamba mimi si kitu. Ndio maana leo nikihubiri injili ya Mungu naambia watu Jinsi ilivyo, siwapapasi, kwa sababu mimi niliumizwa na watu na watu na watu. Leo nimesoma hili neno wa Filipo 4:4. Sijamsomea ndugu ama sijawasomea nyinyi kanisa. Nilikuwa najifunza mimi mwenyewe kwamba nifurahi, nifurahi katika Bwana. Kwa gereza lolote ambapo niko, nifurahi katika Bwana. Sijui gereza lako ni gani wewe. Langu ni hilo la kutokubalika rais. Wewe sijui lako ni gani. Unafikiria kukaa na kuhubiri kanisa la Wanyamulenge ni rahisi? Sio rahisi. Kwanza lugha huelewi. Hata mkiwa kwa labda ile mikutano ya wachungaji, lazima mtu mwingine aanze anakueleza eleza. So unang'ang'ana na lugha, unang'ang'ana na culture, unang'ang'ana na mizigo mingi. Lakini mimi leo niko na uwezo wa kusema nafurahi, tena nafurahi katika Bwana kwa sababu ni yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Poleni, mimi si mwepesi wa kulia eh. Wasomali tunakuwa ati nguvu sana. Lakini wakati mwingine nikikumbuka, Bwana Yesu asifiwe. Mwokozi Yesu nimemwamini,
kwake nitarajia mambo nimempa maisha ili hayata. E Bwana Yesu, nitakutukuza kwa kuwa wewe unaweza mbele ya watesi wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwokozi Yesu, mimi nimemwamini. Wewe umemwamini? Nimempa maisha yangu mimi Joseph. Mimi ambaye nilikuwa naitwa Muhammad Abdul Karim, leo naitwa Joseph. Nimempa maisha yangu. Wewe umempa maisha yako? Akutawale. Ukitawaliwa na Yesu, ukiwa umekutana na yeye ukampokea akakutawala, hapo ndio unaweza ukafurahi katika zizi ambalo linamilikiwa na Kristo Yesu. Neno la Bwana liwabariki.
Amashi menshi ku ijambo ry'Imana.